Nimeona miradi ya kilimo na sasa tuko hapa kwa mkutano wa hadhara ili niwafikishie salamu kutoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Samia anawaletea salamu nyingi sana wana Kyela. Anawapenda na anahangaika na maendeleo yenu na ustawi wenu, na anafurahishwa sana na hatua ambazo mnazichukua kuijenga wilaya ya Kyela, kujenga mkoa wa Mbeya, kulijenga taifa la Tanzania. Wilaya ya Kyela kati. Wilaya ya Kyela ni wilaya muhimu. Ni wilaya muhimu kwa uchumi wa nchi yetu, ni wilaya muhimu kwa ulinzi wa nchi yetu, ni wilaya muhimu kwa ustawi wa nchi yetu. Wilaya hii ya Kyela, nyinyi wenzetu mmebarikiwa sana. Kwanza katika kilimo. Kyela mnayo mazao ya kimkakati ambayo ni muhimu kwa taifa letu.
Mbona mko mbali?
Leo nimejionea mwenyewe shamba la michikichi ambalo ni moja ya mashamba mengi ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Ndio kwanza kumekucha. Piga picha hapo kidogo hapo.
Samia Suluhu Hassan ametoa ruzuku ya miche ya michikichi. Wengi tumezoea ruzuku kwamba ni ruzuku ya mbolea, lakini pia nyinyi wenzetu mnapata ruzuku ya miche ya michikichi. Na kwa upande wa ruzuku ya mbolea, mkoa wa Mbeya nadhani nyinyi ni namba 2 kwa matumizi ya mbolea Tanzania nzima, kama sikosei, namba 2 katika matumizi ya mbolea Tanzania nzima, mkoa wa Mbeya namba 2. Nadhani mkoa wa kwanza ni Ruvuma, alafu inafuata Mbeya. Na kwa uzalishaji wa mazao ya kilimo na biashara, mkoa wa Mbeya ni watatu Tanzania. Kwa mnaweza mkaona jinsi ambavyo nyinyi ni mkoa muhimu, na ndio maana Dr. Samia Suluhu Hassan anawekeza sana katika kilimo. Lakini wenzetu wa Kyela pia mna bahati ya kuwa na mchele wa aina yake duniani. Mchele wa Kyela una sifa kubwa sana. Taarifa ninazo kwanza, kwa sababu ya magugu na mambo mengine, ile aina ya mbegu ya mchele wa Kyela ulioipa sifa Kyela unapungua. Naagiza tuchukue hatua ya kuhakikisha aina ile ya mchele, moja, tunaihifadhi; pili, tunaendeleza kuilima. Na mimi nataka kuwahakikishia mchele wa Kyela una soko kubwa, sio Tanzania tu, una soko kubwa duniani. Na tukiutengeneza vizuri ule mchele wa Kyela wenye ile aroma, aroma ni ile harufu ile nzuri ya Kyela, nataka kuambia huo ni mchele ambao utatumiwa katika mahoteli ya nyota 7. Kwa hiyo tusiruhusu upotee, tuutunze, tuendelee nao. Na ndio maana Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa fedha nyingi sana katika sasa vituo vya utafiti wa kilimo ili vifanye kazi nzuri. Na moja ya ilani ya Chama cha Mapinduzi imesema kabisa kuhusu utafiti wa kilimo, na waliopewa kufanya utafiti wa kilimo cha miche cha michikichi ilikuwa ni TARI katika mkoa wa Kigoma. Nao niwapongeze sana kwa kazi kubwa waliofanya ya kutoa mbegu bora, miche bora ambayo nimeiona inayotoa mafuta mengi ya mawese, lakini mafuta ya mawese yenye harufu nzuri. Mkoa wa Mbeya na wilaya ya Kyela pamoja na Rungwe, nyinyi ni wazalishaji wakubwa wa kakao. Na nataka niwaambie kakao ya Rungwe na kakao ya Kyela ndio bora kuliko kakao zote duniani. Kakao ya Kyela na kakao ya Rungwe ndio bora kuliko kakao zote duniani. Kwa hiyo mjue kabisa mna kakao iliyo bora kuliko kakao zote duniani. Na zao hili na ubora wake sio jambo linalosimuliwa. Januari mwaka 2021 nilikwenda Ufaransa, na waziri wa mambo ya nchi za nje wa Ufaransa aliniambia kakao inayotoka Kyela wanaitumia kutengeneza chocolate wakati wa sherehe kubwa, kwa sababu ndiyo kakao bora. Kwa hiyo endeleeni kulima kakao, na sisi wa mkoa wa Morogoro tumejifunza kwenu, tumeanza kulima kakao katika wilaya ya Mvomero na tunataka tena kupeleka kakao wilaya ya Morogoro, lakini pia wilaya ya Kilosa.
Nyinyi wenzetu pia mmejaliwa kuwa na korosho, ingawa nimeambiwa sasa kwa sababu ya kupanda kwa bei ya kakao korosho mmeanza kidogo kuziacha, lakini nawahimiza pia korosho msiziache kabisa, endeleeni na zenyewe kulima na kuziendeleza. Na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa upande wa kilimo anataka bei za mazao zipande ili wakulima wapate tija katika kilimo, jasho lao lilipwe. Na ndio maana katika kipindi hiki nilikuwa naongea na mkuu wa mkoa, bei ya mazao imepanda. Bei kwa mfano ya kakao imepanda kutoka shilingi 2800 kwa kilo hadi shilingi 32,171 kwa kilo, kutoka shilingi 2800 mpaka shilingi 32,000 ni ongezeko kubwa sana. Maana yake nyinyi kipato chenu kimepanda. Lakini nichukue nafasi hii pia kuwapongeza wanakyela kwamba mmetoka tu kwenye kulima kakao, sasa mmekwenda kuiongeza kakao thamani. Hapa Kyela ninaye mmoja wa marafiki wangu wakubwa sana ambaye tuliingia pamoja shule ya sekondari Tosamaganga form 1 mpaka form 4. Tulipomaliza tukaachana, yeye akaenda Mkwawa, mimi nikaenda Milambo. Yeye akaenda kwenye masomo ya science, mimi nikaenda kwenye masomo ya sanaa. Na amekuwa nje miaka mingi sana. Mimi nikiwa Ujerumani, yeye alikuwa Uingereza. Mimi nilitangulia kurudi, nikaa Ujerumani miaka 9, yeye amekaa Uingereza miaka mingi zaidi. Lakini amerudi. Na aliporudi amerudi kwao Mababu. Na wote mnafahamu sasa Christopher Mwasambili ameanza kutengeneza chocolate hapa Mababu. Na chocolate za Mababu niwaambie sasa zinauzwa sio nchini tu, zinakwenda mpaka nje. Na mimi nimpongeze sana Christopher Mwasambili na binti yake Naomi Mwasambili kwa kazi kubwa wanaoifanya. Na ndio wamefanya kazi kubwa ya kuhamasisha pia ulimaji wa kakao ya wakulima wadogo wadogo mkoa wa Morogoro. Kwa Kyela hamna budi kujipongeza kwamba sasa hamlimi kakao tu, lakini pia mna kiwanda ambacho kimeanza kutengeneza chocolate. Na mimi mara ya kwanza sikujua kwamba Mababu ni kijiji. Kwa hiyo nilimpigia Christopher Mwasa, nikamwambia Mwasambili, kwa nini hii chocolate unaita Grandfathers? Akasema sio Grandfathers, mimi ni kijiji cha Mababu. Nikasema maana nishangaa wewe kijana kama mimi, ni wazee lakini si wazee